Jinsi ya kubadilisha ukurasa wako wa business kuwa wa creator. Mwishoni nitaeleza umuhimu wa kubadilisha akaunti yako kuwa ya creator. Basi unagusa vile vidoti vitatu kama nilivyogusa hapo mwanzoni, unaweza ukapause video kuona, then una create, unagusa account. Hapo nilikosea kidogo, ni account. Baada ya account unaenda una scroll mpaka chini ambapo utakutana na switch account type, ambapo ukienda kwenye switch account type utabadilisha ukurasa kukawa wa creator account. Then baada ya hapo unaonyeshwa notification kwamba tayari umebadilisha ukurasa kuwa creator. Then hii inakusaidia wewe kukuza akaunti yako na kuweza kutumia nyimbo yoyote ile Instagram. Kwa sisi ambao tuna grow this business account, basi ni muhimu sana kuwa na ukurasa wako ukawa ni ukurasa wa creator account ili uweze kutumia any trending song ambayo iliyopo Instagram. So guys, nitaenda natafuta video yangu ambayo ni ya kwa ajili ya hapa, nataka niwaelekeze namna gani ya kuposti video ili iweze kutrend. Yes, so kuna hii video nilikuwa nimesha create hapa, kwa hiyo naonyesha tu demo kwa wale ambao hawaelewi. Yes, so nimeshaichukua video yangu kwenye gallery yangu. Baada ya hapo nimeweka video yangu hapa. So na huu wimbo hapo ndo nilikuwa nautaka. Kwa hiyo nataka nitaenda kuhakikisha kwamba ninaikagua kwanza video yangu, ndio ninachokifanya. Kwa hiyo wimbo huu nataka nielekeze namna gani ya kwenda kuedit wimbo pia ili ukae kwenye level ambayo unataka wewe. Hapo tayari wimbo ambao nimeuchukua ni huo, nimeupenda. So twende tuka edit, tuhakikishe kwamba ni kipande gani cha wimbo ambacho nakitaka ambacho nikiwepo kwenye hii reel yangu yenye sekunde kama 23. Kama mnavyoona hapo nimeenda nime edit sound, kwenye edit sound then ndo niko na nina edit ile sound. So baada ya hapo nika natafuta part ambayo inaimba vizuri. Of course hujui wimbo vizuri, but nimeuclick kwa sababu nimekuta una trend kama mnavyoona. Ni wimbo ambao unaona ni wimbo mpya au kama sio mpya ni mpya huku Instagram, kwa sababu unaona una trend and haujatumiwa na watu wengi. Kwa lengo langu hapa ni kuhakikisha reels yangu inaangalia watu wengi, japokuwa nina wafuasi wachache. Yeah, kama mnavyoona hapo nina wafuasi wachache, nina followers kama 300, something like that, na hii account sijaitumia muda kidogo. Kwa hiyo let me do this. Nahitaji ni grow hii account ndani ya miezi mitatu to reach 10K. Kwa hiyo that's my goal. Kwa hiyo let's do it together. So niko bado kwenye kutafuta wimbo mzuri and ni part nzuri ya huu wimbo, kwa ndo maana nina play wakati tunaendelea kupiga story. Yes, kama umeweza kuangalia hii audio mpaka sasa hivi, so please naomba usiondoke hapa bila kulike. Yes, na pia uka comment kitu gani ambacho ukielewi vizuri Instagram, ni namna gani ya kukuza account yako kwa haraka zaidi. Yeah, ERC my account ya zamani imekuwa disable ambao nilifanikiwa kuongeza followers 100,000. Na if you can see my post zangu za nyuma. So guys, nimepata part ambayo nilikuwa naitaka. You know, I thought kwamba caption yangu iko kwenye nanili yangu, but I don't have it. Kwa hiyo ninaenda kwenye notebook yangu, kwa nina hiyo caption ambayo nataka niandike kuhusiana na programu yangu, then nimecopy, then nikai paste, and baada ya hapo nimeenda kuclick place ambayo nataka iwepo ianzie, then ninaenda kwenye grid the photo ambayo nataka kitu ambacho kionekane kwenye profile yangu grid. Baada ya hapo ninaenda kwenye topic. This time you don't have to use hashtag kwenye kukuza reels. Reels zenyewe wanakuwa ukiweka hapo reels yako kwenye category ambayo inafaa, that will be the best thing to do zaidi. Kwa mimi kama mimi hapa, hii reels yangu inahusiana zaidi na watu ambao wana own business, small business pamoja na entrepreneur. Kwa nimesha click zile category ya topic ambazo nataka reels yangu ikisearchiwa ionekane kwenye hizo topic. And lazima uweke reels yako before hujaposti kwenye topic gani.
Hiyo reels yako inahusu, ili kusaidia wewe uonekane kwenye ile search engine. Kuna topic tofauti kama mnavyoziona hapa nikiwa ninazi scroll. Yeah, so guys, naomba mlike kama umefika mpaka hapa, like, share na marafiki ili na wapate kujifunza. Mambo mengine ya kuweka ni location, huwa napenda kutumia tu location ya Dar es Salaam. And na make sure kwamba video yangu ni high quality, ndio kusema kitu ambacho nilikuwa nimekifanya. Then nina tag business yangu vizuri ukitag. Yeah, and from there ninaweza kuipost reels yangu vizuri.
Lord, we lift up our business. We lift
And yes, naona reels imeshakuwa posted.